Ili awe salama pindi anapotumia hii mitandao?
Mambo ni mengi ya ambayo mtu unaweza kufanya, lakini kuna yale ambayo tunasema ni tunaita common ama
Mm. Mm.
ya kawaida kabisa, rahisi ambayo mtu unaweza ukachukulia hatua. La kwanza kabisa ni swala hili la nywila tunazotumia.
Mm.
Kumekuwa kuna changamoto, kuna watu hata nywila hawana kwenye baadhi ya mambo au vifaa vyao, namna ya kuingia kwenye vifaa vyao, lakini kuna baadhi wanatumia nywila ambazo ni rahisi hata mtu kuweza kuguess, lakini wakati mwingine unakuta ni ngumu, lakini watu hawabadilishi, watu wanashare na wengine na vitu kama hivyo.
Ndio. Eh. Mhm. Ndio, sawa sawa. Eh.
Kwa hiyo swala la kwanza hilo ni nywila, kuhakikisha kwamba unakuwa makini na nywila yako.
Mhm. Sawa sawa.
Kama ulikuwa huna uwe nayo, lakini kama ukishakuwa nayo basi ni uhakikisha kwamba iko madhubuti, haikupelekei ukakuwa na changamoto mbalimbali za kihalifu mtandao, kwa sababu hiyo tunaitaga first line of defense.
Mm.
Unapoingia kwenye simu yako yenye nywila, maanake mtu mpaka aifungue nywila ndo aweze kuingia.
Ndio.
Anapoingia kwenye ATM yako lazima apate pin yako ndo aweze kwenda kutoa pesa na vitu vya namna.
Naweza kuingia sawa sawa. Eh.
Kwa hiyo ile ndio first line of defense. Ni vizuri kila mtu akahakikisha kwamba amefanya jambo hapo.
Mhm.
Swala la pili ni kwamba sasa hivi kuna hizi tunaita factor of authentication. Yaani baada si nywila peke yake, kuna mengine ambayo unaweza ukayafanya yakaweza kufanya ile nywila yako ikazidi kuwa na maana zaidi. Mfano tunaweza kupa mfano sasa hivi tuna 5, tano, zimefikia tano.
Mhm.
Ambapo mfano unaweza kusema kwamba unapoenda kwenye ATM, unapoenda kwenye ATM kuna unatumia hizo mbili, two factor authentication.
Eh.
Ya kwanza lazima uwe na kadi yako uweze kuingiza, na ya pili unaweka ile pin yako, kazi na unaweza kufanya miamala.
Mm.
Ama hata kama unatumia ile wanaita cardless, yes, cardless.
Mm.
Unaenda unafanya muamala pale, ukishafanya muamala kutakuja na ile kodi, kodi ndio hiyo kitu cha pili, alafu ndo miamala itaendelea kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo hivi vitu ni muhimu watu wakavifahamu, kwa sababu mfano kwenye hizi social media masuala ya udukuzi, kama mtu anaweza akawa amepata nywila yako, lakini wewe ulikuwa umeshaweka ile kitu cha pili ama second factor of authentication, maana yake ili aweze kuingia sasa kwenye akaunti yako lazima kuna kodi itakuwa ilitumwa kwenye simu yako ama kwenye email yako.
Mm. Mm. Eh.
Kwa hiyo na ile pia hawezi kuwa amepata vyote kwa pamoja.
Mm.
Kwa hiyo wewe utaiona, utajua mimi sio hili swala, na wengine zinavyokuja zile ni kama si wewe unaweza kuanza kubadilisha, maana yake mtu tayari ameshakuwa na nywila yako.
Sawa sawa. Ndio.
Hilo ni moja. Swala lingine ni kwamba kuna haya maswala ya hizi applications, software mbalimbali na vitu vingine. Tumekuwa tukihamasisha watu panapotokea zile updates, watu waweze kusasisha zile application na vitu vya namna hiyo, kuhakikisha kwamba kwa sababu kinachotokea pale ni kwamba imegundulika kuna changamoto hapo, kwa hiyo wanakutaka wewe usasishe ili kuhakikisha ile changamoto inaweza kufungwa.
Mhm. Mhm.
Swala lingine ambalo ni rahisi ambalo kila mtu anaweza kulifanya ni masuala ya kuhakikisha kwamba unapotumia hii mitandao, kuna watu wengi wanakuwa upande wa pili wanaweza wakakupigia simu akikwambia yeye labda anapiga simu kutoka customer care, lakini namba sio. Anaweza. Kwa hiyo kuna ile swala tunahamasisha watu, hakikisha uwezi kutofanya kufata maelekezo ya mtu, bali ya kujithibitishia na kuhakikisha yule anayekuambia ni mtu sahihi kutoka kwenye chanzo hicho sahihi ambacho anategemea kuwasiliana nacho.
Mhm. Mm. Mm. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo kwa sababu matatizo mengi ya kitapeli yanaanzia hapo.
Mhm.
Unakuta mtu alipigiwa simu, kuna incident ya rafiki yangu mwingine aliniambia juzi juzi hapa kama siku mbili tatu zimepita.
Eh.
Anaambia alipigiwa simu na mtu anamwambia mimi nafanya biashara ya mchele.
Eh.
Na yeye kipindi cha nyuma alikuwa akifanya biashara ya mchele.
Eh.
Sasa akamwambia mimi nafanya biashara ya mchele bwana, nataka kutumia mchele.
Eh.
Wameenda wakizungumza, akisubiri mchele uletwe kwa ajili ya biashara, ameshatuma mpaka 200,000 zimemuondoka.
Mhm. Mm.
Sasa ile ni bila kuthibitisha. Hata ukisema kwamba sauti inafanana, lazima ujiridhishe pasi na shaka kwamba huyu ninayezungumza naye hasa ndio yule ambaye nategemea kuzungumza naye, hasa yule ambaye nilipaswa kuzungumza naye.
Ndio. Udhibitishe, ndio sawa. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo haya mambo haya ni mepesi sana mtu ukiyafanya. Na lingine moja la kumalizia tu ni masuala haya ya kwenda kwenye mitandao, unaambiwa bonyeza hapa, bonyeza pale.
Eh. Ndio.
Sasa wewe unabonyeza bonyeza tu hujui unabonyeza wapi, unaenda wapi.
Mm. Yaani mradi tu umebonyeza yani. Mm.
Matokeo yake simu yako unakuta imeingia kwenye changamoto mbalimbali, na pamoja na kupakua Application tu tofauti tofauti usizojua zinafanya nini, zinafanya kitu gani, zinachukua nini kutoka kwako.
Sawa sawa. Sasa.
Hayo yote tukiweza kuyazingatia, tunaweza tukapunguza hizi changamoto za kihalifu mtandao.
Hii jambo la kupakua pakua application limekuwa watu wengine wanakuwa wanaiga. Bana, mimi natumia application 1 2 3. Sasa yeye anasikia tu, ajua labda yule ana matumizi gani nayo hizo application. Na anakuwa anapakua tu. Hii nayo ikoje?
Unajua, tumekuwa na, mimi binafsi nimeshiriki operation nyingi za masuala haya ya applications, na nimekuwa ni moja ya mafunzo ambayo nimekuwa nikiyafanya kwenye nchi nyingi barani Afrika, na mara ya mwisho kabisa nilifanya Kenya.
Mhm. Mhm.
Tumezungumza sana kuhusiana hili swala, nikiwaambia watu kwamba hizi applications kwenye operation mbalimbali zinaibua changamoto kwamba kuna nyingine zilikuwa zina malengo hasi ya kuibia taarifa za watu, kudukua ile inaitwa kuspy, yani kuchunguza watu, kumonita watu, mambo mbalimbali.
Mm. Aha.
Kwa hiyo kumekuwa na hiyo shida, na tumekuwa tukihamasisha watu kuwa na umakini, na hatua mbalimbali zimechukuliwa katika upande wa kudhibiti hiyo changamoto baada ya kuonekana.
Mm. Ndio.
Mojawapo ilikuwa ni kutoa maelezo kwamba hii application upande wa security ukoje, security yake iko vipi, inachukua nini kutoka kwako na inakupa nini, na taarifa gani za kwako zinazochukuliwa wanashare na watu wengine.
Mm. Ndio.
Sasa tumekuwa tukihamasisha watu wawe wanapitia hayo mambo kabla hujapakua, lakini tunahamasisha watu kwamba uwe unajiuliza maswali mengi.
Aha. Eh, eh.
Moja la msingi sana ni kwamba wewe, je, una matumizi, una hiyo application unataka kuiweka, una matumizi nayo?
Na matumizi nayo? Mm.
Unaweza kuishi bila kwayo?
Sawa sawa.
Kama wewe unaweza kuishi bila kwayo, ama kuna alternative, kwa sababu siku hizi kuna kitu kinaitwa alternative application iko, lakini kuna browse version, kwamba unaweza kutumia ile Google Chrome ambayo uko nayo ama ile browser yako ambayo uko nayo ku access application kama Twitter, Facebook na wengine wote unaweza kutumia kwenye browser.
Mm. Aha. Mm. Mm.
Sasa tunahamasisha watu unajitahidi kutumia version hiyo hapo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kimsingi watu wanapaswa kujua sana.
Ndio.
Na kuhusiana na hilo la tatu ulilozungumza kwamba nini watu wafanye wanapokutana na changamoto, hapa ni msisitizo, na naomba nisisitize tena, na nashukuru kwamba hata Mheshimiwa Waziri nilimsikia aliongea hili, ni jambo ambalo lilinifurahisha sana, kwamba tumekuwa na changamoto, watu wanakumbwa na changamoto hizi za kihalifu mtandao, lakini either anaenda kuongea ongea huko mitandaoni, ama wananyamaza kabisa, ama wanaenda kutoa taarifa sehemu sio sahihi.
Eh. Mm. Eh. Mhm. Eh. Aha.
Kwa hiyo tunahamasisha watu, kwanza kabisa, unapokutana na changamoto yoyote ya kihalifu mtandao, whether umedhalilishwa mtandaoni, umeibiwa mtandaoni, mambo yoyote, umedukuliwa akaunti yako na kadhalika, unapokutana na changamoto hizo, lazima utoe taarifa kwenye maeneo ama mamlaka sahihi.
Mm. Mm. Ndio.
Nchi tofauti tofauti zina channel zao tofauti tofauti za kuripoti matukio haya. Hapa kwetu kuna kitengo mahususi kinaitwa Cyber Crime Unit, ambao uzuri wa bahati na mimi nimewahi kukihudumia hapo nyuma kidogo.
Mhm.
Kwa hiyo unatakiwa utoe taarifa hapo, utoe taarifa yako, hatua zichukuliwe, kwa sababu mwingine anaweza amedhalilishwa mtandaoni.
Mm.
Nimekuwa nikiona, mimi pia natumia mitandao, unakuta nimeona mwingine kadhalilishwa mtandaoni, anaanza kulalamika, oh, mimi nadhalilishwa tu, watu hata wengine, lakini nikidhalilisha mtu mimi watu wanataka kunichukulia hatua.
Eh. Eh.
Sasa wewe ukuripoti, mwenzako ameripoti.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo na hakuna uchunguzi wote unafanyika kabla ya mtu hajaripoti tatizo.
Mhm.
Kwa hiyo unapokutwa na tatizo, mimi naomba nitoe wito, wewe ripoti kwenye mamlaka sahihi.
Mhm.
Eleza kule kwamba changamoto yako ni ipi, peleka uthibitisho ulionao, uchunguzi utafanyika, watuhumiwa watachukuliwa hatua, na naamini kila mtu akipata hilo jukumu lake na kila mtu akaripoti incident hizi zinapotukumba, maana yake wahalifu watachukuliwa hatua, na wakichukuliwa hatua maana yake tutawapunguza.
Mhm. Ndio.
Na sasa hivi uzuri wa bahati, kuna ile masuala ya message za kitapeli na mambo haya ya kitapeli, namba imeshawekwa mahususi, wanasema ni 540, 514, 540.
Mm. Mhm.
Sasa iko namba mahususi, unapoona message ya kitapeli, unapoona changamoto ya kitapeli, peleka ujumbe huko, eleza huko, namba ile itachukuliwa hatua, itafanyiwa uchunguzi, ikithibitika pasi na shaka inafanya mambo hayo, itafungiwa na isiendelee kufanya hivyo, na matapeli maana yake wataisha.
Ndio. Mm.
Sasa kama wewe umetapeliwa, Wewe umetumia message ya kitapeli, unafuta tu na nyamaza, utoi taarifa, uripoti haya matukio, maanake wahalifu wataendelea kutamalaki na matokeo yake changamoto hizi zitakuwa zinapata shida hata kupatiwa ile takwimu sahihi, kujua changamoto ina ukubwa kiasi gani, zitashindwa kutatuliwa kwa muda mwafaka.
Sawa sawa. Ndio. Mhm. Mm. Sawa sawa. Mhm. Mhm.
Na nitoe wito tu kwenye hapa hapo kwenye masuala ya reporting, kuna changamoto ambayo nimekuwa nikiona watu wanashindwa kuripoti haya matukio, wakisema kwamba organization, nazungumzia, akisema kwamba labda hichi ni kitu nikiripoti, labda reputation yangu itashuka, watu wataona mimi siwezi kujilinda na kadhalika.
Ndio. Eh. Mm.
Niweke tu wazi kwamba mpaka hao tunaona ni giant kwenye teknolojia, makampuni, achana haya ya teknolojia tu, makampuni yenyewe ya security yamekuwa yakipata mashambulizi ya kimtandao.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo unapokuta wewe ni organization umeibiwa, sasa hivi watu wanazima mifumo ya umeme, watu wanazima mifumo mbalimbali, wanaharibu vitu tofauti tofauti. Unapokutana na hiyo changamoto unaiona imekukuta, jaribu kutoa taarifa kwenye maeneo husika, iangaziwe ili ipatiwe suluhu.
Mhm. Mhm. Mm.
Maanake unaponyamaza, mhalifu akiona ulinyamaza anakuwa na notion mbili, either hujaelewa kilichotokea ataendelea kukudhuru, ama umeelewa wewe ni mtu wa siri siri ndo ataendelea kukusumbua kila siku.
Ndio. Mhm. Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ndio tatizo liko hapo.
Eh. Yaani mambo yanavyozidi kwenda mbele na vitu vinazidi kubadilika sana. Miaka nyuma simu ulikuwa una uwezo wa kuongea na mtu mmoja, yaani ukimpigia simu wewe mtu mmoja unaongea naye. Lakini sasa hivi kuna conference call, unaweza kuzungumza simu moja mkatumia mkazungumza watu hata 50. Lakini kipindi cha nyuma unaweza kuzungumza mtu asiwe na uwezo wa kurekodi, lakini kwa sasa mtu anaweza akazungumza akakurekodi. Hii issue ya kurekodi nataka nikuulize, je, mkubaliane na yule ambaye mnazungumza aiwe siri ya mmoja wapo amrekodi mwenzake katika mazungumzo?
Swali zuri.
Mm.
Sasa hivi taarifa nyingine njema ni kwamba taifa letu limekuja na kitu kinaitwa Data Protection Act,
Mm. Eh. Ehe.
kwamba inawalinda watu taarifa zao za kibinafsi.
Mm.
Nchi nyingi zimekuwa zikifanya hivi na hatua zimekuwa zikishaanza kuchukuliwa. Tumeanza kuona mataifa mengi ambayo yameanza muda nyuma kidogo, hatua zimeanza kuchukuliwa kwa watu.
Ndio. Mm.
Ni kwamba tunatoa msisitizo mambo ya kuingilia faragha za watu pasi na kumtaarifu mwenyewe ni kosa.
Mm. Mhm. Mm.
Swala la unamrekodi mtu,
Mm.
achana kurekodi, hata kumweka loudspeaker ni vizuri ukampa taarifa.
Eh. Kwa hata kurekodi hata loudspeaker ndio sasa we.
Unampa taarifa kwamba naomba na kuweka kwenye loudspeaker na umtaarifu sababu na watu gani watakuwa wanasikiliza.
Na kuweka loudspeaker eh. Aha, sawa kabisa.
Tunashauri hivyo.
Eh.
Achilia mbali kwenda mbali mpaka unarekodi simu ya mtu.
Ndio kurekodi hadi eh.
Lakini kingine, hata kushare namba za watu ni vizuri ukampa mwenyewe taarifa kwamba fulani ameomba namba yako, natakiwa akupe ruhusa.
Mm. Mm. Mhm. Ndio.
Swala ile la kusema kwamba unamvizia mwenzako amelala, amesinzia, amekaa, kuna wengine wanalala vibaya labda kwenye session, kwenye maeneo mbalimbali, ukampiga picha ukayamishia mtandao, ni kosa, umekiuka hii sheria.
Eh, kweli eh. Eh, unapiga picha eh. Mhm.
Kwa hiyo haya mambo yote haya watu wanapaswa kuwa makini.
Sawa sawa.
Na uzuri wa bahati, sheria ni mpya ya mwaka 2022 Mei mwezi wa 5.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inafikiri kuna elimu itatoka zaidi kuhakikisha watu wanaelewa. Kuna tunaitaga transition period.
Ndio. Ehe.
Tutakuwa na taasisi itakaa, itaboreshwa, itakuwa imara, itaweza kufuatilia haya mambo.
Mm.
Tutakuja hatu reinvent the wheel, hatuanzi mambo mapya, wengine washafanya sana. Na uzuri wa bahati nimeshiriki kwenye mataifa mengi kwenye masuala hayo.
Eh.
Kwa hiyo tutaweza kuadapt wengine wamefanya vipi.
Ndio.
Tutaanza kuchukua kwenye upande wa elimu kwanza kuhakikisha watu wanaelewa haya mambo. Hii ni kidogo tu nimeeleza. Kwa hiyo mambo ni mengi wanatakiwa kuelezwa kwa mujibu wa sheria nini kinapaswa, lakini vile vile kuanza kuelezwa hatua ni zipi zinachukuliwa pale unapokutana na umekutwa na hili jambo umefanya.
Ndio. Eh. Mm. Mhm. Ndio.
Baada ya hapo watu wataanza sasa transition period itapita, hatua zitaanza kuchukuliwa watu ambao wanakiuka hizi sheria.
Mm. Mhm. Kuna jambo moja wakati tunazungumza ile namba ya kuripoti akasema wale ambao wanatumia viswaswadu, namba yetu ya kuripoti ni 15040.
Ndio.
Kwa wale ambao wanatumia simu viswaswadu, simu ndogo hizi.
Visasa.
Sasa Kileo tuje katika maswali ya wasikilizaji, maana nayo yamekuwa ni mengi sana. Anasema tunamshukuru sana mtaalamu hapa kuhusiana na mambo mengi ambayo amezungumza, lakini yeye alikuwa na swali kuhusiana na hii elimu ya TEHAMA. Anasema wengi wanasomea vyuo TEHAMA, lakini bado wanakuwa hawana uelewa mzuri na haya masomo ya TEHAMA. Vipi Hii elimu inakuwa inaishia tu darasani, vichwani kunakuwa patupu.
Swali zuri. Nilikuwa na bahati nzuri, tulikuwa tuna mkutano wetu wa masuala ya usalama ulifanyika Kigali, na waziri wa masuala ya elimu wa hapa kwetu alikuwepo kule. Nilifurahi sana. Na mbali na mambo mengi ambayo yaliajiri, niliweza kueleza hii concern. Nikasema kwamba although nilibase sana kwenye masuala yetu ya cybersecurity, nikasema kwamba hata hapa nchini kwetu mafunzo haya yameanza kutoka, watu wameanza kupewa hii elimu, lakini concern yangu ni kwamba tunaitoa elimu sahihi, kwa sababu na mfano mmoja ambao si baya nikautumia, nilikuwa naelekeza moja ya wanafunzi wa chuo fulani hapa kwetu.
Ndio. Ndio.
Katika maoni yao, mmoja alizungumza akasema, elimu niliyoipata hapa kwa muda huu wa masaa haya machache, nafikiri hata semester nzima namaliza nisingekuwa nimeipata. Kile kitu kilinifanya nikafikiri sana na nikataka kujua zaidi, na akanifafanulia zaidi, sitaki kwenda mbali. Lakini nilichojifunza na nikashauri nikasema kwamba ni vizuri hii mitaala yetu iendane na usasa.
Ndio.
Yaani tusitumie yale mambo toka mimi nasoma, maanake nimesoma pia hapa DIT, Dar es Salaam Institute of Technology. Ile tulikuwa tukimitaala tulikuwa tunatumia huko DIT kipindi hicho, mpaka sasa tuseme kwamba bado inafanya kazi? Hapana. Lazima mambo yabadilike, lazima watu wapewe elimu sahihi, lakini lazima watu wahakikishe wanapelekwa kwenye hizi tunaita internship programs, kufanya elimu kwa vitendo ili ile elimu iweze kukaa. Lazima vile vile mifumo yetu ya elimu iweze kuwa na kuna ile kitu tunaita industry expert kuja kuzungumza na watu, wanafunzi. Nimeona mataifa mengi wanafanya hivyo.
Ndio.
Wanafunzi wanafundishwa mambo ya darasani, lakini kuna wale wataalamu wanaoletwa huko shuleni, wanakuja kuongea na wanafunzi, wanawachangamsha kidogo, industry inafanya nini, inasema nini kwenye haya maswala.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ni swala pili vile vile nimekuwa nikihamasisha tufanye kama taifa.
Ndio.
Na mambo mengine mengi, yani kwa kifupi kabisa, mfumo wetu wa elimu ni vizuri, na bahati nzuri umepitiwa upya, nimeona hilo linafanyika.
Ndio.
Sasa implementation yake ionekane na impact itokee. Na nikwambie tu kidogo kaka yangu Limo, ni kwamba pale elimu yetu inapokuwa ina mashaka, mtu anapokuwa hajapata elimu mahususi na madhubuti, akawa ndio hivyo, akawa na inampelekea anakuwa incompetent. Na mtu anapokuwa incompetent inapelekea yeye hata ile tunaita confidence, anapungukiwa.
Anapungua, ndio sasa.
Na anapopungukiwa confidence, maana yake ufanisi wake pia unaanza kupungua. Ufanisi unapopungua, maana yake kufikia yale mategemeo watu wanategemea hayafikie, pia yanakuwa hayafikii.
Ndio. Yaani yake binafsi na ya nchi pia.
Kwa hiyo yani tusije tukachukulia hili swala kwa wepesi. Lazima watu mtu kishajengwa vizuri. Mfano sisi wakati tunapikwa chuoni, bachelor yangu, ni kwamba ulikuwa tunafundishwa maswala haya kwa undani sana, kwa uzuri sana, kwa namna tofauti tofauti. Tumejengewa uwezo wa unatakiwa kujenga hoja na kushawishi wenzako, marks unapewa. Na mambo mengine sitaki kwenda sana into details. Sasa ile kupikwa kule kunapelekea mtoto kwanza anakuwa competent kwenye hicho kitu, kinapelekea unakuwa na confidence.
Ndio.
Hamna mwanafunzi amesoma pale kwetu tuliposoma umkute huko hana confidence. Bahati nzuri tuna connection, tunajuana watoto wa kila mtu yuko wapi, tulikuwa sio wengi.
Ya, sasa.
Kwa hiyo tunaona wote wana confidence, wanazungumza mbele watu, wanaweza kuelezea vitu vinaeleweka na vitu kama hivyo. Na ile inapelekea mtu anakuwa na ufanisi wa kile anachokifanya na inapelekea impact yake inaweza kuonekana.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri tukiwajenga watu vizuri, tukawapika sawa sawa, tukaacha kuwarundikia mambo mengi na kuwachanganya watoto, inaweza ikawafanya wakafanya vizuri baadaye.
Asante sana. Anasema asalamu alaykum, je, ni adhabu ipi kisheria kwa wale wanaowapiga picha za utupu bila ridhaa na kusambaza mtandaoni? Juma Adam Lugongo kutoka Sengerema.
Kimsingi ni kwamba hiyo iko kwenye data protection, not data protection, ile Cybercrime Act. Kuna maswala kule ya mambo ya udhalilishaji yalizungumzwa, mambo ya child pornography na vitu vingine.
Kwa hiyo kuna mambo mengi kule yamezungumzwa na sheria ile imekuwa ikitoa kuna miaka 5 na faini ama vyote kwa pamoja.
Mm.
Kwa hiyo watu wanaweza kukumbwa namna hiyo. Kwa hiyo unaposhtaki utaratibu ukafatwa, utakuja kuona mhusika amechukuliwa hatua hizo za kulipa faini, kufungwa miaka 5 ama vyote kwa pamoja.
Mm. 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 Haya, anasema ni kweli mtaalamu anavyosema, kwa sababu yeye mwenyewe amesha, yani huyu jamaa aliyotuma ujumbe ameshapostiwa akiwa mtupu, kataja jina lakini sisi hatumtaji jina, pole sana. Anasema haya, kaandika hapa, kama mimi nilitumiwa milioni 6 kutoka ushirika wa mtandao yote, kumbe uongo, wanataka pesa zangu wazitafune. Wizi wa mtandao ukomeshwe kama kufuli la jela. Anaitwa Ali wa Dar es Salaam, Segerea, kituo cha Bibi Swali. Haya, baadaye utapiga simu ndugu yangu. Nasema alitumiwa milioni 6, kumbe yeye alitakiwa, yani wametuma kila atakawa mtapeli. Haya mambo yapo.
Kuna changamoto moja inaitwa greed ambayo imekuwa ikitukumba sana. Na kuna matukio nimekuwa nikikumbana nayo, unakuta mtu anaambiwa umeshinda kitu fulani. Sasa mwisho wa siku mpaka anatapeliwa, alafu ukija kumuuliza wewe huo mchezo uliambiwa umeshinda uliwahi kucheza? Anakuambia mimi sijawahi kucheza. Sasa namuuliza wewe hujawahi kucheza kitu unashinda vipi na hujawahi kucheza?
Nashinda vipi eti sasa?
Sasa wewe, it's a common sense. Kuna hiyo hapo hapo kwenye grid unakuta mwingine anaambiwa kwamba kuna mzigo wako umeletwa huko bandarini. Sasa unatakiwa upate ama uchukue. Sasa kuna kiasi cha fulani cha pesa kuprocess na nini na nini na nini.
Sasa.
Unakuta mtu anaanza kufanya hizo process zote, analipia lipia vitu, analipia lipia.
Na anajua kabisa mzigo hajaagiza.
Sasa hajaagiza. Na mwingine ukimwambia, mwingine anakuambia bwana mimi nimetumiwa na rafiki yangu, nikamwambia hata rafiki yako namjua, wewe tulikutana mtandaoni. Sasa nikasema kuna vitu vingine ni akili tu ya kawaida. Mimi napenda kutumia neno mtoto wa nasari tu anaweza kuelewa, kung'amua.
Ndio.
Sasa hujaagiza mzigo, wewe unapelekwaje mzigo ambao hujaagiza?
Sasa.
Ama unaambiwa mzigo umekuja kwa jina lako, umekosewa na wewe hujaagiza popote.
Ndio.
Lakini sawa, kama hivyo umeshinda ama hiyo mzigo namna hiyo, wewe unaanzaje kutumia pesa zako kuprocess hivyo vitu? Kama yeye amekosea basi aprocess mwenyewe, ama wewe ama amekwambia umeshinda basi kuna makato mengine, kate huko huko akupe balance at least.
Sasa.
Sasa haya mambo nafikiri ni watu wanatakiwa tu kuelewa, ni akili ya kawaida na inatukumba masuala ya hii ya tamaa, greed.
Asante sana. Anasema hivi kuna mahali mtandaoni wanaelekeza kutoa lock. Kama ukisahau hivi inawezekana kweli, au ndio ukifanya wanavyokuelekeza utatapeliwa?
Kutoa lock. Kutoa lock ya vipi?
Sababu bado sijamuelewa vizuri. Ndugu yangu, unaweza ukaandika tena au ukauliza tena swali lako iweze kujuli, yani iweze kueleweka vizuri. Anasema Juma Mbulige wa Chang'ombe Dodoma, tunawapata vizuri, naambia asante sana. Anasema umezungumza mtaalamu kuhusiana na nywila. Je, kuna uwezekano pia ukampa rafiki yako nywila walau kama ukisahau akukumbushe?
Hapana. Hiyo ni changamoto ambayo tumekuwa tukihamasisha kwamba nywila kwa lugha nyingine tunasema neno siri. Sasa kitu kinawezaje kuwa siri kisha wewe una share? Tunaambiaga watu nywila ifananishe na nguo yako ya ndani ama nywila ifananishe na mswaki. Kwamba wewe mswaki wako unaopigia mswaki asubuhi unampaga mwenzako atumie naye apige.
Mna ndio huo wa kwako.
Hamna. Maana yake sasa nywila ni ya kwako na ibaki kuwa ya kwako. Haipaswi kushare na mtu kwa sababu zozote zile. Hata kama ni bosi wako anataka nywila, achana na bosi na mambo mengine. Hata kama ni mchunguzi. Si kwenye masuala yetu ya kuchunguza hizi makosa ya kidigitali, kuna wakati mwingine unaweza ukawa unahitaji nywila. Sipaswi kukuomba nywila yako. Kuna njia nyingine zitapaswa kutumika kuhakikisha kwamba nimeweza kuchunguza kile kitu na nipate ninachokitaka bila kuomba nywila yako.
Sasa.
Hata wale wenye mitandao na kadhalika hawapaswi kukuomba nywila yako. Ndio maana ile swala ni la kwako, na wakati mwingine unaambiwa badilisha ile ambayo umepewa ya mwanzo, unaambiwa badilisha, weka ya kwako ambao hawaijui. Kwa hiyo haya ni mambo ya kuzingatia sana kwamba hupaswi kwa namna yoyote kushare nywila yako na mtu yoyote.
Sasa. Haya, kwa wale ambao labda Kiswahili kinawapa utata, yani nywila ni neno la siri au namba ya siri au password inatumika hivyo, lakini kwa Kiswahili ambacho kipo tunatumia neno nywila. Haya, anasema tunampongeza sana mtaalamu hapo, naambia asante pia. Ujumbe mfupi tumia kupitia nambari ya simu ya 0734 79 67 42. Anasema asalamu alaykum, anaitwa Ukta Shuruna kutoka Dodoma. Mashallah, kipindi kizuri, tuko pamoja, naambia asante. Wasalimia hapo Dodoma. Anasema alimu, niulizie kwa mtaalamu, hivi hawa matapeli wanaopiga simu na kujua kiasi cha pesa kilichopo Kwenye akaunti wanakuwa ni wafanyakazi wa kampuni fulani, maana wanakutajia kama wameziweka wao. Utie Aisha Majata wa Majohe Kona.
Actually hapo mimi hili swali nimekuwa nikilifafanua mara kadhaa. Kuna mambo mawili ambayo yapo. Swala la kwanza, kuna wakati mhalifu anafanya homework yake mpaka anaweza kugundua mambo kadha wa kadha, kisha anaanza kukurubuni ama kukutapeli. Kuna wakati mwingine kuna kitu tunaita, ndio hicho nilichozungumza, kimekuwa kisumbua sana Marekani, wamekidedicatea muda mwezi wa 9. Tunaita insider threats. Mhalifu kutoka huko huko ndani. Kuna watu wengine wameaminiwa na makampuni mbalimbali, lakini wanaanza kuvujisha siri za wateja kwa wahalifu wengine.
Ndio. Sasa.
Kwa hiyo hiyo tunaita insider threats. Kwa hiyo hayo yanaweza ikawa moja kati ya hayo mawili. Unakuta sasa huyo wa ndani ameshare taarifa za nje, ama yule mhalifu wa kawaida wa nje amefanya homework yake vizuri akapata taarifa zako kiasi cha kutosha kwa namna mbalimbali.
Ndio.
Mfano, inawezekana walikuuliza mwanzo maswali kupitia email, ukajibu, ukasahau, baadaye wakaja kwa njia nyingine mpaka mwisho wa siku akakuibia. Kwa wakati mwingine maswali anayokuuliza uliza tu kwenye simu, ndio maana tunaambia unapoona namba imekuja sio ya mtoa huduma, inakuuliza maswali hayaeleweki, kata simu, achana nayo, wala usihangaike kujibu.
Sasa. Ndio.
Maana vile unavyoenda kujibizana naye kuna mambo mengine kadha kadha anaweza akawa anayachota.
Anayapata sasa. Haya. Huyu ndugu aliyezungumza kuhusiana na lock anasema yani kama umesahau password nywila simu yako, simu ikajilock, ndo wanakuwa wanakuelekeza.
Nani anamwelekeza mwingine sasa? Kuna mtu anaanza kumwelekeza, bonyeza hapa, gusa kule.
Sasa ndo simu yenyewe
Sasa wakati mwingine haya mambo, fata hiki fata kile, gusa hiki gusa kile, unajikuta umeingia kwenye tatizo kubwa zaidi. Kwa hiyo mara nyingi kuna masuala ya tunashauri watu wafate taratibu mahususi. Kama umesahau hata password yako ya nini wanaita ya mitandao ya kijamii, wakati mwingine tunazisahau.
Ndio.
Wakati umesahau, kuna taratibu zinatakiwa kufuatwa ambazo zinafahamika. Unaenda pale unasema nimesahau password yangu, itakuja utaratibu mwingine, kuna email ulisajili nayo, utatumiwa kitu kule, utaenda mpaka utarudisha mpya.
Ndio.
Kwa hiyo yale ni mambo ya kufuata. Sasa mwingine akianza kukwambia gusa hiki gusa kile bila sababu ya msingi na hujafuata zile taratibu ambazo ziko, nafikiri ni jambo ambalo unapaswa kuwa mbali nalo.
Haya, asante. Asema mwalimu, mwambie mtaalamu wetu hapo somo limemenyeka kumutwe. Sasa watu wa Kigoma nao mpaka Kiruga tena. Ndugu yangu Sigoma kutoka Kigoma, Muzi Khalifani, haya tunakushukuru. Anasema asalamu alaykum, mimi kila siku napigiwa simu na namba tofauti tofauti, wanasema kwamba wanatoka makao makuu ya moja ya kampuni ya simu kaitaja hapa, wananiuliza maswali kuhusu mnara kwetu kama unasumbua. Ni kweli unasumbua, lakini mwanzo sikujua kama ni matapeli. Wanataka kuniibia siku ya kwanza, wanataka kuniibia siku ya kwanza, lakini nilipokuja kujua sasa hivi sipokei simu namba ngeni mpaka anitumie message. Mfano pokea simu mimi mama yako ndo napokea, lakini kila simu kila siku wanapiga. Anaitwa Mubakari kutoka Kigezi. Kwamba alikuwa wanampiga simu wanamuuliza bana, vipi mtandao kwako hapo vipi ukoje? Kumbe ni wezi hawa.
Matapeli wapo wengi na wanasumbua sana, na watu wanapaswa kwa makini sana
Sawa sawa. Na kama ulivyosema kila siku wanakuja na mbinu mpya.
na mbinu mpya. Yes.
Anasema anaitwa Mama Zai wa Nigero Tanga, Allah walipe kheri kwa kipindi kizuri. Naambia shukrani. Anasema anaitwa Omar Saidi Mamba Abu Sami Kusachalinze Kalimo. Kwanza nimshukuru mtaalamu hapo studio kwa kile ambacho amekieleza. Kwa hakika teknolojia imekuwa kwa kiasi sana, yani imefanya mambo kuwa rahisi endapo tu ukaitumia vizuri. Mfano leo hii upo Tanzania, lakini unaweza kuagiza kitu kutoka nje ya nchi na kukufikia kwa urahisi kabisa. Pia hii mitandao inaweza kuzuia matatizo makubwa endapo tu ukatumia vibaya, yani namna mtu yeye mwenyewe mtumiaji. Lakini kikubwa watu tutumie mitandao vizuri pia, na ile tabia ya uhalifu mtandaoni, utapeli ukomeshwe, maana ni tatizo kubwa kwa watu kuchukuliwa pesa. Naambia asante sana ndugu yangu. Anasema tunashukuru mtaalamu kutuelimisha vizuri. Anaitwa Mama Fatuma kutoka pale Mbande. Ayawasalimia. Anasema huyu anaitwa Kasim Dunia kutoka Kigoma Ujiji, tuko pamoja hadi mwisho wa kipindi. Naambia asante sana. Haya, hasa mtaalamu, kuna hili jambo kwamba Naomba, yani anasema usinipigie simu yangu ina tatizo la sauti, tuendelee kuchati. Hao pia ni wezi.
Kimsingi hiyo ni changamoto kwa sababu na lingine na umenikumbusha ni unakuta mtu hii habari ya kuchati chati, anaweza mtu akakutoa kwenye message za kawaida, unachati naye, kwa mfano umekutana naye huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukiona mtu anakukimbiza sana sana kuambia lete namba yako, lete namba yako, mara nyingi wanakuwa hawana nia nzuri.
Ndio.
Wakiwa wanakuitisha aina, yani wewe tunawasiliana hapa, mbona unataka tena kuwasiliana njia nyingine?
Kwa njia nyingine.
Kwa hiyo hiyo mara nyingi watu wanatakiwa wawe makini. Unakuta mtu wa namna hiyo hana nia njema na labda anataka kupata namba yako na baada ya hapo aanze kuitumia ndivyo sivyo. Kwa hiyo na hili swala la kusema tuchati tuchati, mimi hatuwezi kuzungumza, ni mara nyingi unakuta sababu si wote, labda mwingine ni kweli kuna changamoto, lakini unakuta mwingine sababu hataki, anajua kabisa nikiongea naye anaweza akagundua sauti hii si ya yule anayetegemea kuongea naye, lakini tukiwa tunachati huwezi kujua na chati naye ni nani.
Ndio. Sasa.
Kwa hiyo anaweza akatumia huo mwanya kukufanyia utapeli katika mtandao.
Haya, asante sana mtaalamu wangu hapa anasema tunashukuru sana kwa elimu ambayo mmetupatia leo, naambia asante sana. Anasema naomba kuuliza kuhusiana na hiyo mwezi wa elimu hii ni kuanzia Oktoba mosi mpaka 30 au inakuwaje?
Ni mwezi mzima kuanzia Oktoba mosi mpaka 31.
Ndio. Haya, anasema kiukweli usalama mtandaoni una changamoto nyingi, sababu watu wote tumeelekea huko katika masuala ya mtandao. Anasema naomba urudie kidogo, pindi unapopatwa na changamoto hizi za kimtandao, hatua gani ambazo unatakiwa kuzifuata?
Kama nilivyosema, tunahamasisha watu watoe ripoti, kwa sababu bila kuripoti, yani sasa, ngoja nikupe mfano ili watu wanielewe vizuri.
Ndio.
Sasa hivi kakaangu Limo, mtu kakuibia simu yako, wewe ukanyamaza, ukanunua mpya, ukaendelea na maisha yako kama kawaida.
Sasa
Wewe unategemea nani atachukua hatua hapo sasa?
Umeona sasa?
Lakini ukienda polisi, nimeibiwa simu, uchunguzi utafanyika, mwizi wako atashikwa, hatua itakuwa imeshachukuliwa.
Sasa.
Similarly kwenye haya matatizo ya kihalifu mtandao, kwamba unapokutana na changamoto ya kihalifu mtandao, usinyamaze, utegemee kuna mtu tu ataota huko ndoto, kuna fulani amedhalilishwa mtandaoni, kuna fulani kaibiwa, kuna fulani katapeliwa, kuna fulani ka hili na lile.
Ndio.
Hakuna mtu anaota, hamna malaika anayejua nani amefanywa nini.
Ndio.
Kwa hiyo kila mmoja ana jukumu. Unapokutana na changamoto za kimtandao, fata tunaita channel ama njia sahihi ya kuripoti. Na hapa nchini kwetu kuna kitengo kinaitwa Cyber Crime Unit. Hicho ndio kitengo sahihi. Kuna watu wanasema na ripoti TCRA, na ripoti wapi, na ripoti huko, sio sehemu sahihi. Sehemu sahihi ya kuripoti ni Cyber Crime Unit. Wale ndio watafanya uchunguzi, wale ndio watamkamata mhusika, watamfikisha mahakamani, atafungwa ama atatoa faini na kadhalika.
Wengine wanaona kwamba kuna usumbufu fulani hivi, ndio maana wanaona bana ipotelea mbali.
Ndio hiyo sasa, kwa sababu kuna moja ya changamoto ambayo tumekuwa tukiaddress, tunasema kwamba small cases zinakuwa neglected, inapelekea easy victims. Yaani watu wanakuwa kwa sababu Kakalimo, watu kila mtu akiwa anasema ah, bwana hili dogo acha nilipite. Maana hilo dogo dogo yatakuwa mengi.
Kwa mengi ndio sasa.
Alafu itapelekea kuonekana ile hotspot ama maeneo hatarishi ni yapi, itakuwa ni kazi ngumu. Pia kujua ni jinsi gani, sehemu gani pawekewe nguvu zaidi ili kuhakikisha hata kama swala la elimu.
Ndio.
Unajua ili elimu itolewe vizuri, lazima tuangalie sehemu gani ambayo ni hatarishi zaidi, matukio gani ambayo yanasumbua watu zaidi na kadhalika. Baadhi ya zile ripoti zilizokuja nyingi, watu wanajua sasa elimu itolewe katika maeneo haya, sehemu hizi zipelekewe elimu zaidi na kadhalika na kadhalika.
Sasa.
Umeelewa? Kwa hiyo kuripoti ni swala muhimu sana. Whether jambo ni dogo ama kubwa, limechukuliwa hatua huko, halijachukuliwa, wewe ripoti tu, fanya homework yako, ripoti.
Sasa.
Hayo mengine mwachie wahusika na Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Kuna jamaa mmoja naye alipata changamoto hivi hivi, simu yake iliibiwa, ile simu ikawa imepatikana. Kuna moja kituo cha polisi. Sasa watu wakawa wanaenda kutambua vifaa vyao ambavyo vimepatikana pale. Kweli simu ni yake na si risiti nini anazo. Akamwambia sasa tutathibitisha vipi kwamba hii simu yako ilifanyaje, ilipotea?
Kuja kutoa nani ripoti polisi kwamba umepotea kitu kingine, ah, sijatoa.
Mm. Mm.
Sasa tutaamini vipi?
Mm.
Sawa, una receipt unayo, lakini sasa simu zilipotea.
Mm. Mm.
Ikipotea simu lazima utoe ripoti.
Ripoti. Mm.
Haya, ripoti yako iko wapi? Oh, sina. Sasa tutaamini vipi? Basi inabidi kae sasa hapo.
Changamoto iko. Alafu nikwambie, umenikumbusha kitu kimoja wakati tunazungumza habari ya simu na vitu vingine. Sasa hivi nikuulize tu swali. Ukipoteza kitambulisho chako cha taifa, poteza pasipoti yako, si unaenda kuripoti mbio mbio?
Ndio.
Very good. Lakini kuna uhalifu mpya ambao umekuwa ukitumika sana. Nimeuona sana na ripoti ziko nyingi zinatoka. Kwamba unapotumia ile kadi ya kuweka vocha kwenye simu, ukimaliza kuweka vocha kwenye simu, tunatupa zile kadi, si ndio?
Ndio.
Na hata ikikudondoka bahati mbaya wakati ushaweka kwenye simu, hata kama hujaweka wakati mwingine uende kuripoti popote.
Auendi.
Sasa ile pia ni tatizo, kwa sababu tulipokuwa tukiona wahalifu wamekuja na mbinu hiyo, hususan maeneo ambayo hivi vitambulisho na nini watu wako navyo serious, kwamba lazima ataripoti kwenye maeneo nchi hizo, kwamba mhalifu yule sasa anajua kinachofuata, hivi vitu ni vigumu sasa kuvitumia tena kwenye kufanya uhalifu. Kama hiyo simu, mwingine anaweza akawa ameichukua, ameiba kwako, kwa lengo la kwenda kufanya uhalifu sehemu nyingine, ama kwenda kuletea shida nyingine.
Ndio.
Sasa hii inakuja, ndo nataka kulinki na hii ya mambo ya ripoti. Kama ulikuwa usharipoti, let's say kitambulisho chako, ulisharipoti kimeibiwa, kile kitambulisho chako kimeenda kukutwa huko kwenye sehemu ambapo watu waliuliwa, maanake wewe utakuwa ulijitoa hiki hakikuwa kwenye maeneo katika miliki yangu wakati huko usijafika.
Miliki yangu ya sasa. Tukio linatokea huko labda.
Nilisha ripoti tarehe 3, tukio limetokea tarehe 20. Lakini sasa hujatoa hiyo ripoti, maana yake limekutwa huko, unaweza nawe ukajumuishwa mpaka uje uchunguzi madhubuti ufanyike, uonekane hahusiki, ni baadaye sana na stabu imekufikia.
Baadaye sana. Ndio.
Lakini kwenye hilo lingine nilikuwa naelezea ni kwamba sasa watu wamejua hizi ripoti ziko nyingi, watu wanaripoti vitu vya simu, nini nini katika nchi hizo nyingine.
Nini nini.
Sasa walichokuja wanachokifanya sasa hivi ambacho nataka ni kama alert ni kwamba wanakuja kwenye hizo vocha hizo. Ukishatupa wao kwao ni mali ama ni lulu. Kwa hiyo wanachokifanya wale wahalifu wanachukua ile vocha yako uliangusha huko. Wakishaichukua wanaenda nayo maeneo ya uhalifu ya matukio. Wakifika huko wanaidondoshea huko kwenye tukio. Sasa wakati wale wa crime scene wanapokuja kufunga ile eneo la lilofanyika tukio, watakutana na hiyo vocha yako huko. Wakutana na vocha yako wakirani, wataonesha wewe ndio uliweka ile vocha kwenye simu yako. Kwa hiyo wewe na wewe pia utabidi utafutwe ueleze vizuri ile vocha yako pale kwenye maiti ilifikaje na sehemu hizo zimefika vipi, kwenye eneo la tukio ilifika vipi.
Ilifikaje ndio.
Kwa hiyo nini tunashauri watu wafanye? Unapokuwa kuna njia siku hizi unaweza ukanunua hizi vocha kupitia simu yako.
Ya sasa.
Sasa hivi tunaenda kwenye Tanzania ya kidigitali. Lakini swala la pili, kama umeamua huna namna ya kununua kwenye simu yako, umenunua kwa njia hiyo ya hizo vocha kadi, basi unapomaliza kuiweka i destroy, yani iharibu, ndio uhakikishe umeitupa.
Ya. Jaribu ndio.
Kwa sababu hili ni jambo ambalo linawezekana watu wakalichukulia sasa hivi kama mzaha, lakini baadaye unapokuja kukutana na janga kama hilo utajuta kwa nini ile vocha uliyoitupa bila kujua sasa imeonekana kwa maiti kule.
Ya ukachukua jambo dogo sana.
Unatakiwa utoe maelezo, uchunguzi mpaka ukamilike na uweze kujulikana ile kweli wewe uliweka sehemu gani, ilikuwaje. Unajua masuala ya upelelezi nayo yanachukua muda kidogo.
Tena wakati mwingine vocha yenyewe inaweza kuwa ya 500 tu ikagharimu mambo mengi sana. Haya, asante sana. Anasema tunashukuru kwa elimu. Anasema mimi nimeibiwa FB na tapeli mmoja, akasema anaishi Kenya, shilingi 100,000 kama ana 40,000, anaitwa S, anapatikana Saranga. Katika mtandao wa FB kule Facebook kumenea, aliibiwa na tapeli huko.
Unatapeliwa.
Anasema kumbe huu utapeli wa fedha sio kwenye simu tu, wakati mwingine hata hii mitandao mingine ambayo watu wanaitumia Facebook, Instagram, mtu unaweza ukaibiwa huko. Anasema ukiibua simu kwenda cyber crime ni bora ukanunue nyingine, kuna mlolongo mkubwa sana, lakini pia askari wanaohusika si waadilifu kwa kutaka kupewa chochote. Polisi wajiangalie kwanza. Mtaalamu wangu unasemaje?
Bahati nzuri ndio hudumu cha kitengo pia, lakini naweza kusema kwamba kwanza tusigeneralize, tuseme kwamba wote si waadilifu, moja.
Ya ndio.
Lakini swala la pili ni kwamba unapotoa taarifa yako ya masuala haya ya kihalifu mtandao, ni haki yako Taratibu zifuatwe pasi wewe kulipa chochote.
Mm.
Mtanzania yote anapaswa kufahamu hiki kwamba hakuna malipo yoyote yanayoambatana na wewe kutatuliwa changamoto yako ya kihalifu mtandao.
Ehe. Mm. Ya, ndio.
Kwa hiyo hizi huduma zinatakiwa kutolewa bure, ziko pale kwa mujibu wa sheria, na wahalifu wanatakiwa kushughulikiwa hivyo kwa staili hiyo.
Mhm.
Kwa hiyo hilo lazima watu wafahamu.
Sasa.
Swala la pili ni kwamba anazungumzia hili swala la bureaucracy.
Mm.
Bureaucracy haiko tu kwenye polisi ama wapi. Maeneo mengi tumekuwa tukiona hili swala la bureaucracy liko.
Ndio.
Yani huu si tu Kiswahili ni ukiritimba ama ni nini?
Nadhani kama ukiriti eh.
Yani kutumia muda mrefu jambo huku nani.
Ehe.
Unakuta nafikiri ni changamoto ambayo mimi napenda kuzungumza kwamba lazima tuifanyie kazi.
Mm.
Kwa sababu unakuta jambo lina suasua sana.
Mm.
Sasa sijui slow motion yetu ni nini, tuna tatizo. Kwa hiyo ile ni hulka tu watu tumejengewa, na unakuta hata mwingine ambao uko active unatamani mambo yaende haraka, yafanyike, watu waone matokeo chanya haraka.
Yeah. Mm.
Ukiwa uko hivyo, watu wanakuvuta shati nyuma, hawataki ufanye vitu kwa haraka, hawataki matokeo ya haraka.
Eh. Ya haraka ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri hili ni janga sio tu la upande wa polisi ama jeshi la polisi.
Mm, mm, mm.
Hili ni janga limekumba sana kwenye maeneo mengi kwenye nchi yetu.
Maeneo mengi ya.
Kwa hiyo ni swala la watendaji kuhakikisha wanaamka, kufanya kazi kwa moyo, kufanya kazi kwa wawe vibrant.
Asante. Ehe.
Mimi natamani tuone Watanzania wakiwa vibrant, wanafanya kazi kwa hari kubwa.
Eh. Asante sana. Ehe. Anasema asalamu alaikum, mara nyingi hata mimi nikisahau nawapigia, akisahau ile nywila anawapigia watu wa huduma, hasa PUK au namba ya siri, wanautajia. Je, nalo hili ni kosa?
Wanakutajia tena, hawawezi kumtajia.
Eh.
Wanachokifanya wao, wanafanya kitu kinaitwa refactory setting.
Ehe.
Wanakurudishia ile ambayo ilikuwa ya mwanzo, ambayo unaiweka ile alafu unarudisha ya kwako mpya, lakini sio wakutajia ile uliokuwa nayo.
Aha, sawa. Eh.
Hiyo nafikiri ya kuelewa vizuri.
Asante sana. Lakini pia akasema hivi, kama simu nimenunua mtaani, sina risiti, uchunguzi utafanyikaje? Hamza Nitu kutokea Hewe.
Kwanza swali zuri sana.
Eh.
Tuna discourage ama ku discourage ni kutohimiza watu.
Mm.
Yaani tunawasisitiza watu wasinunue hizi hasa sio tu simu, vifaa vyote vya kielektroniki wasinunue mikononi mwa watu, kwa sababu wewe huwezi kujua huyo mtu ameiba wapi ama ni kimetumika kufanya uhalifu gani mpaka kikakufikia kwenye mkono wako.
Ndio. Eh. Mhm. Mm. Eh.
Inawezekana unatumia wiki moja tu, kumbe lile jambo hata muhusika alioibiwa alishakufa, ameuliwa, ndo simu ile imekufikia.
Eh. Sawa sawa.
Unagongewa mlango, unaambiwa simu yake, simu hii kwanza si yako, ni ya mtu, iliibiwa.
Mm.
Sasa wewe mpaka uthibitishe ulinunua kwa nani, hata muhusika hata aliyokuzia umjui wakati mwingine. Sasa sijui itakuwaje, ndio ile unaambiwa utaisaidia polisi, unaanza kulalamika.
Ndio.
Kwa hiyo tunachohamasisha watu ni kwamba jitahidi nunua vitu kutoka kwenye sehemu sahihi, uhakikishe unadai risiti, na kama kuna box lile kuna vitu kama IMEI number, serial numbers na vitu vingine, unahakikisha unavitunza ili baadaye panapotokea janga lolote unaweza kufanya hiyo recovery ikawa rahisi.
Mhm. Ndio.
Nafikiri hayo ni mambo ya msingi sana kwa tunasisitiza watu.
Eh. Haya, anasema anaitwa Safina T Maudi kutoka Tanga Soni, na Chakusaga Chakusaga kutoka Mbezi Magufuli Terminal. Anasema tupata vyema, naambia asante sana, wasalimie hapo. Anasema baada, asalamu alaikum. Nashukuru sana, tuko pamoja. Naomba uniulizie kwa mtaalam, je, ni kweli unapomtumia mtu picha ama video kisha baadaye nyote mkafuta hizo picha ama video, bado zinaendelea kubaki kwenye mtandao ama vipi?
Umemtumia wapi sasa? Kwa sababu kwanza siku hizi wahalifu wamekuja na hizi, kwa mfano WhatsApp.
Mm.
Kuna WhatsApp ile ya mahusus original naita, lakini kuna hizi WhatsApp nyingine ambazo wahalifu nao wamezitengeneza kama hizi WhatsApp GB, WhatsApp wherever, ambazo hatuhamasishi watu wazitumie.
Eh. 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 Eh.
Sasa hizo WhatsApp za namna hiyo, wakati mwingine unaweza ukawa umefuta kwako na ukahisi na kwake imefutika, lakini kumbe bado ako nayo. Hiyo inakuwa mara kwa wakati mwingine jambo kama hilo lipo.
Ndio.
Lakini swala lingine ni kwamba tuna msemo wetu tunasema internet does not forget. Kwamba hii mitandao huwa haisahau.
Sawa, ndio.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi tunaambia watu unapofanya vitu kwenye mitandao, either unaandika leo ama unachapisha kitu ama unaweka picha fulani, Hakikisha kwamba ile picha ama yale maneno uliyaweka kule ni kwamba hata miaka 100 mbeleni hayatakuja kukuhunt.
Yeah.
Kwa sababu kuna mwingine anafanya leo ujana tu namsumbua, lakini kesho anaenda kutafuta kazi, zile picha na mambo mengine anaanza kumhunt, zinaanza kumsumbua. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri watu wakafikiria kabla ya kufanya hayo mambo kwenye mitandao.
Ndio.
Na hata haya mambo ya kuandika. Kuna story moja, kuna mtu alikuwa anaishutumu moja ya benki sana. Akiamka ni kuishutumu. Mpaka akasema hii ni useless bank I have never seen before. Mwisho wa siku ameshasahau. Kaenda amemaliza shule, ameenda kuomba kazi benki hiyo hiyo. HR wa ile benki akamkumbusha zile post zake, akasema sasa hii mbona most useless bank unataka kuja kufanya kazi hapa vipi?
Da.
Yule akabaki na mshtuko, anaanza kujiumauma.
Bana, mshtuko ndio.
Kwa hiyo haya mambo watu nawaambia siku zote huwa tunatafakari. Inawezekana leo unamsema sana mtu, unaandika, kesho hayo maneno unatamani kuyafuta, lakini alishaenda, watu walisha screenshot, walishasambaa nayo.
Shaenda ndio sasa.
Kwa hiyo kabla hujaandika, kabla hujachapisha kitu, tafakari kwanza. Uone, ujiulize maswali, ni sahihi, ni vizuri kufanya, ni wema kwa mtu mwingine. Inawezekana sasa hivi tumekuwa tukiona watu wanadhalilisha sana. Mpaka wakati mwingine wanadhalilisha mpaka rais yetu, mama yetu wa nchi.
Ndio.
Wanakuja wanaongea tu mambo mchanganyiko mengi sana. Sasa kuna wakati mwingine unasoma unajiuliza, hivi hawa watu, haya maneno yote hivi kweli hata adabu tu ya nasari unabidi uwe nayo, yani kweli.
Sasa.
Sasa ni kule kutokutafakari kabla ya kufanya mambo. Kwa hiyo huwa mimi nafikiri hili ni jambo la muhimu sana. Na ndio katika haya mambo ya awareness watu lazima wakumbushwe hivi vitu.
Sasa. Haya basi, moja kwa moja kutokana na wakati nao unazidi kwenda mbele, nipokee simu kadhaa sasa. Nambari ya kunipigia ni 0734796743. Hakikisha ukipiga simu basi umepunguza sauti ya redio ama runinga ili tuweze kuelewana vizuri. 0734796743. Kwenye laini mtazamaji ama msikilizaji ambao uko hadhiri kwenye laini hapa. Asalamu alaykum. Naam, asalamu alaykum.
Mula Hassan Muhammad, Dar es Salaam. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali zenu?
Karibu njoo uweke sauti nzuri hapa ndugu yangu. Baada ya kupiga ni
Naam bwana.
naam, Mzee Mula endelea. Naam Mzee Mula. Haya, nambari ya kupiga ni 0734796743. Mzee Mula unaweza ukarejea tena hapa bwana. 0734796743. Kwenye laini mtazamaji ama msikilizaji ambaye uko sawa kwenye laini hapa. Asalamu alaykum. Naam, asalamu alaykum.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mula Hassan Muhammad, Dar es Salaam.
Naam, karibu Mzee Mula.
Bwana Yusufu, Mwenyezi Mungu akubariki kwa kuja katika kituo chetu.
Amin.
Shukran.
Lakini nimekuwa nikiona siku nyingi ulikuwa katika vituo mbalimbali, nikawa nawaza siku gani utafika hapo. Sasa umefika, alhamdulillah, ni kama tumeanza kazi pamoja. Lakini maelezo ambayo umekuwa ukitoa kule BBC na DW ni ya kina zaidi kuliko uliyotoa leo. Sasa kwa kuwa ndio kwanza umeanza, hebu toa elimu yako ambayo Mwenyezi Mungu amekubalia amekujalia katika kituo hiki nyakati zijazo. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, umezungumzia habari ya Thailand na kuna nchi nyingine nyingi hatuwezi kuzitaja zina mpango kama huo Thailand. Sasa wewe kwa kuwa ni mtaalamu, nadhani unaweza ukakaa na mashirika yetu ya kibenki mkawa mmechukua hadhari mapema kabla jambo hilo halijafika kwa hawa wezi wetu wenye haraka haraka wa hapa wa Kitanzania. Hilo la pili. Lakini la tatu, tunafaa katika mambo haya kumshukuru Mwenyezi Mungu, mambo haya maendeleo ya mawasiliano, na pia tumshukuru Dkt. Jakaya Mrisho Kikwete aliyeasisi mpango huu wa maendeleo ya mawasiliano. Lakini pia tumshukuru Rais wa awamu hii ya sita Wanasiasa wanawatoa watu katika njia ya fursa, watu wanakuwa wanawaza mambo ya kisiasa. Sasa ni wakati umefika wataalamu kama nyie muwe mkifanya vikao na wanasiasa kwamba waheshimu taaluma, lakini waheshimu wakati wa kuyaendea maendeleo, wakati unakimbia sana. Hilo la tatu. Lakini pia mkae na wanafunzi wa vyuo vikuu. Sasa hivi hii imekuja hiyo artificial intelligence, sasa itaingia katika kila fani, itaingia kwenye afya, itaingia kwenye kilimo, kwenye viwanda. Juzi kati katika shamba moja la chai kule Kenya, watu wanalalamika wamesimamishwa kazi, wameondolewa. Kwa nini? Kwa sababu imekuja mashine inavuna kiwango kikubwa kuliko wao. Sasa hii nalo mkae na wanafunzi hawa wadogo zenu kwamba siku zinakuja lazima waweke mikakati ya kutumia elimu zao kujiendeleza katika kufanya kazi binafsi. Lakini nyingine ni juu ya vituo vyetu kama hicho Redio Imani na TV Imani, kwa kuwa uko karibu na Mheshimiwa Waziri wa Habari na Teknolojia ya Habari. Sasa umefika wakati kituo kama hicho kipate ama ruzuku kama zinavyopewa ruzuku hospitali za kidini ambazo zinasimamiwa na mashirika ya dini, au zipunguziwe kodi, badala ya kulipa kodi kamili basi angalau theluthi, robo hivi, kwa sababu ni vituo vya kijamii vinasaidia serikali kuwarudisha watu katika maadili mema. Hili litakuwa ni jambo la msingi zaidi, kwa sababu inatufanya kuomba hichi, mwambie waziri wa mawasiliano, vituo vingine vyote vya television na redio vya kibinafsi vinapelekewa watu kufanya elimu ya umma kwa umma, lakini kwa malipo wanalipa. Sasa sisi hapo Redio Imani, TV Imani tunatangaza tu, kuna shule jamani, watu waende wajaze fomu. Unafikiri tutaweza kujimanage vipi ikiwa tunaweza kulipa mamilioni ya kodi na huduma mbalimbali kwa serikali? Kwa hivyo tunaomba utufikishie kwa waziri anayehusika na habari, apeleke katika baraza la mawaziri au kwa Mheshimiwa Rais, tupunguziwe kodi ama tupewe ruzuku kama vile hospitali za mashirika ya kidini.
Haya, shukrani sana mzee Mula, naona simu imekata, lakini ulipasa kuyazungumza na hisi umeyakamilisha.
Asante.
Naam, karibu ndugu yangu. Kazungumza mengi mzee hapa.
Nimemsikia vizuri sana na naona amezungumza, ameraise hii mada ya artificial intelligence.
Ndio.
Tunarudi pale pale kwamba teknolojia haisubiri mtu, ni sisi tukimbizane nayo, na ndio maana nafikiri watu wetu wanapaswa kufahamu hilo kwamba hii teknolojia ambayo tuko nayo sasa hivi inaenda kwa kasi sana.
Ndio.
Nimezungumza hapa Internet of Things, mambo ya 5G na kadhalika, kuhakikisha kwamba kasi inayopatikana ni kubwa. Kwa hiyo mambo yanabadilika hivyo hivyo, na watu wetu lazima kwanza tuwaandae vizuri waendane na hiyo kasi, lakini vile vile wakimbizane na hiyo kasi, kwa sababu tumezungumza hili swala la bureaucracy, watu kujivuta kwenye baadhi ya mambo kwenye maeneo mengi tuko nayo. Kwa hiyo nafikiri si swala la busara watu wakafanya.
Ndio.
Kwa hiyo ndo mambo ambayo yako. Na hayo masuala mengine ambayo amesema mambo ya kikodi na nini, nafikiri ni masuala ya kiserikali zaidi, na nafikiri yamesikika na yanaweza yakachukuliwa hatua.
Sasa na alikuomba kuongea na wanafunzi hawa ambao wako vyuoni, kwa sababu kuna mashine moja hivi aliona kwamba inavuna mavuno mengi kuliko wale wakati
Ndio hiyo masuala ya artificial intelligence. Ndio maana nikasema lazima watu wetu kwanza wapikwe vizuri na vile vile wakimbizane na hii teknolojia.
Ya ndio.
Yaani tusiwe tuna, mimi nasema tuna mitaala ambayo iko backdated. Yaani watu wanafunzwa vitu na vile vya msingi ambavyo vipo sasa hivi dunia inapoelekea na inapokimbia havipo.
Ndio.
Yaani tuondoke huko. Yaani tukimbizane na teknolojia. Sababu teknolojia imsubiri mtu, inazidi kukimbia, mambo yanazidi, yatazidi kuonekana kila siku na mambo mapya. Ni kama kwenye mambo ya sekta zetu za afya tumeanza kuona watu wanatolewa hiki, wanawekwa hiki, wanafanywa hivi, mapandikizwa hiki, wanapandikizwa kile. Kwa hiyo yani mambo yanazidi kubadilika na dunia ndio hivyo inavyozidi kukimbia. We have to run with it.
Shukrani sana. Haya, nizungumze na mwingine pia mtazamaji ama msikilizaji ambao uko sawia, nambari ni ile ile 0734 79 67 43. Mtazamaji na msikilizaji kwenye laini hapa, asalamu alaykum.
Samahani, namalizia moja, nilikuwa sikumalizia bwana Limo.
Ndio.
Kuna simu mpya ambazo zimekuja na iliotoka tangazo ni hatari kwa afya. Sasa wewe ukiwa ni mtaalamu, hizi simu zinauzwa tena kwa wingi, zimetandazwa katika meza KICC. Sasa nani tumuulize, watu wa custom, TRA au polisi au nyinyi wataalamu wa mambo haya ya mawasiliano? Zimetangazwa ni simu hatari kwa afya zetu, tufanye nini? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Actually, nimesikia na nafikiri kuna mkakati wa taifa ambao umekuwepo kwa muda ambao unashughulika na vitu vilivyomaliza muda wake vinaweza vikawa ni hatarishi kwa watu, namna ya kuviharibu na vitu kama hivyo. Kuna sera na vitu vyake, lakini vile vile kama unakumbuka kuna kipindi simu feki zilikuwa zikizimwa, watu wahakikishe zimetoka sokoni kuwalinda watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya mambo ni mambo endelevu. Inapokuja jambo jingine litapobainika, linachukuliwa hatua, mambo kama yanatolewa, lakini baada ya kujiridhisha pasi na shaka kwamba kweli kuna hatari iliyoko inayozungumzwa, na hatua lazima zitachukuliwa, na kama kuondolewa sokoni zinapaswa kuondolewa na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Lakini kubwa zaidi, huenda labda mamlaka haijaona au haijajua, kwa sababu si malaika. Kama mtu umesikia na umejua na umeona, unatakiwa utoe taarifa ili uchunguzi ufanyike, ithibitike pasi na shaka kwamba kweli zina changamoto, na baada ya hapo lazima hatua itachukuliwa ya kuziondoa sokoni.
Ndio. Haya, asante sana Mzee Mula, na tumai kwamba pia jibu la mtaalamu wangu hapo umelipata uzuri. Namba ya kupiga ni ile ile mwingine sasa 0734 79 67 43. Naam, kwenye laini hapa, asalamu alaykum. Kwenye laini asalamu.
Halo.
Naam, karibu.
Halo.
Nakusikia, karibu sana ndugu yangu. Haya, naambiwa ametoweka. Rudi tena kwenye 0734 79 67 43. Kwenye laini mtazamaji ama msikilizaji hapa, asalamu alaykum. Naam, kwenye laini asalamu alaykum.
Halo,
Wa alaykum salam. Naam, karibu sana bwana.
halo,
Tunakusikia, karibu.
asante. Ningependa kumuuliza mtaalam hapo vipi kuhusu wale watu ambao wanatukanwa kwa njia ya message mtandaoni, haijalishi kupitia mtandao aidha iliyopo, kwa mfano Tigo, Voda, Celtel na Airtel na vingineo, ni kwamba hii ripoti kama ameshatukanwa huyu mtu kwa njia ya message, anapaswa kuripoti kituo ya karibu na yeye mahali ambapo anaishi, au ndio hiyo kitengo cha cyber kipo sehemu maalum, labda pengine makao makuu ya polisi pale?
Swali zuri. Unajua kitengo cha cyber uzuri ni kwamba kiko chini ya jeshi la polisi, na kwa vile kipo chini ya jeshi la polisi, maana yake vituo vyote vina uwezo wa kuchukua ripoti zako na wao ndo watazichannel sehemu husika.
Ndio. Ndio.
Yaani si lazima wewe mhanga ama mwathirika wa changamoto utoke mpaka ufike upate makao makuu yalipo ukatoe taarifa kule. Kwa hiyo sehemu yoyote ya karibu ya kwako utaenda pale, utatoa taarifa, utapeleka uthibitisho wako kule. Kunakuwa kuna wale wachunguzi walioko hapo karibu.
Ndio.
Kwa hiyo wale wachunguzi wa hapo, wapelelezi wa hapo watachukua jambo lako, watalifikisha kitengo husika, zitapelekwa mpaka maeneo makao makuu yalipo. Kwa hiyo si lazima wewe uende mpaka huko makao makuu.
Aya, asante sana. Nipokee sasa simu nyingine kwenye laini hapa. Asalamu alaykum.
Kuna swali laini ya simu. Halo.
Asalamu alaykum. Haya, naona ametoweka tena. 0734 79 67 43 namba maalum kabisa, ukipiga basi unazungumza nasi hapa. Bado niko na mtaalamu wangu hapa masuala ya mtandao, lakini pia ni mchunguzi. Naam, kwenye laini kwanza hapa. Asalamu alaykum. Assalamu alaykum.
Waalaikum salaam, habari mjengoni?
Salama salama, karibu.
Napiga simu kutoka Songea, mkoa wa Ruvuma.
Endelea, tunakusikia.
Nilikuwa nasema kwamba jana nilipigiwa simu na namba ya tapeli.
Endelea, endelea kuongea.
Halo?
Endelea, endelea, tunakusikia.
Jana nilipigiwa simu na namba ya tapeli, ilikuwa ni saa 5:30 asubuhi. Tapeli akawa ananiambia, naomba tutumie hela tukuwekee kwenye simu yako. Usikate simu, nenda moja kwa moja mpaka wakala, chukua kama ni mbali chukua boda. Tembelea mpaka wakala katoe hela hiyo. Hiyo hela unapotoa utumie namba ya siri. Nilipowauliza nikawauliza hamwezi kuirudisha pesa wenyewe? Wakasema a, nenda wewe ukatutolee hiyo pesa uturudishie. Utakapoenda kutoa hiyo pesa tutakupa kiasi cha pesa kwa ajili ya usumbufu. Nikaambia hapana, mimi siwezi kwenda, kama mnataka rudisha wenyewe. Akasema hapana, tutakulipa usumbufu, hela usumbufu.
Sasa alikuwa ameona pesa zimeingia ama alikuwa hazijaingia?
Pesa ziliingia kwenye akaunti yako ama vipi? Anaona ameondoka hewani.
Unajua kuna changamoto, kuna sijui kama ni hii ndio naifikiria. Kuna changamoto ambayo nimekuwa nikiiona na kuna baadhi ya watu pia walishawahi kukamatwa, watu kadhaa, kwamba unakuta mtu mwizi wanazisambaza hizi pesa alizoiba. Unakuta wameiba kiasi kubwa cha fedha, lakini wana create tunasema noise. Kitaalamu tunasema wana create ile noise kwamba tuone ile pesa imezunguka kwa watu wengi. Kwa hiyo kuna mwingine atafikishiwa hiyo fedha na wale watamsisitiza akatoe, tutakupa kiasi fulani cha usumbufu, tutakulipa. Kwa hiyo unakuta sasa wewe desire to help, unaona pesa kweli imekuja ni ya mtu, kwa hiyo nimtolee nimpatie, kumbe ile pesa ni ya wizi. Kwa hiyo na wewe akaunti yako inaonekana pesa ile ya wizi iliingia ilitoka, na wewe unaweza ukajumuishwa kwenye watu ambao watashikwa.
Iliingia.
Kwa hiyo nafikiri ni jambo la kuwa makini sana kwenye hivi vitu.
Sasa.
Unapokuta kama pesa imeingia na unaambiwa, mtu anakuambia toa, toa wewe uje unipe sijui nini, nitakupa pesa za usumbufu, tayari uwe una alert, kwa sababu unaweza ukajikuta umejiingiza kwenye matatizo ambayo mengine unashindwa kutoka.
Sasa. Ndugu yangu Yusuph Kileo, tuje katika hitimisho.
Mimi nitasisitiza mambo yale yale matatu. La kwanza, watu ni vizuri wakawa wanafuatilia haya mambo.
Ndio.
Wafuatilie haya mambo waweze kujua hizi changamoto zilivyo. Kwa sababu wakati mwingine kaka yangu Limo, nimekuwa nikiona ni shida kwamba watu wanafuatilia sana hizi habari ambazo ni za udaku, ambazo sio rasmi, sio nini, lakini habari zenye manufaa kwao, zenye manufaa kwao kama haya, taarifa za msingi, watu wengi huwa hawazifuatilii sana.
Ya, sana sana, ndio. Yaani maisha ya mtu binafsi. Ndio.
Kwa hiyo nahamasisha watu wanafuatilia, elimu itakuwa inatolewa kwa mwezi mzima. Kwa hiyo watu wao wanaifuatilia, wanaweza kukutana jambo linaloelekezwa lilishakugusa ukajua namna ya kujichomoa.
Ya, ndio.
Hilo ni moja. Swala la pili ni kwamba changamoto hizi ziko na ziko na sisi na zitaendelea kuwepo. Ni vizuri watu watambue zile mbinu za kujilinda kwazo. Nimeeleza hapa mifano michache, lakini ni namna nyingi na zitaendelea kuelekezwa kadri muda unavyokwenda kwa mwezi mzima. Kwa hiyo watu wajaribu kujilinda, kwa sababu ulinzi wa mtu unaanza katika ngazi ya mtu binafsi.
Ndio.
Bwana Limo, kwenye nyumba yako umeweka funguo, umeweka geti, wengine wanaweka mpaka wanyama kuwalinda na kadhalika. Kila mtu anaweka hatua zake binafsi kabla mtu wa nje na wa pembeni kuja kumlinda. Kwa hiyo lazima haya kwenye mitandao vile vile kila mtu achukue hatua yake ya kujilinda.
Sawa sawa.
Na swala la tatu la msingi nataka kusisitiza ni kwamba unapokutana na changamoto yoyote ya kihalifu ni vizuri ukatoa taarifa, iwe kubwa ndogo, wewe katoe taarifa, ufanye homework yako, mengine waachie watendaji wanaohusika na Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana mtaalamu wangu. Ila nafasi ukipata bwana nakukaribisha tena.
Asante sana. Hakuna shida. Tutajitahidi kabla ya mwezi hujaisha, huenda tukarudi tena.
Ndio.
Inshallah.
Basi ninakushukuru sana bana.
Shukran sana.
Asante sana.
Asante sana.
Na mtazamaji na msikilizaji, basi mpaka hapa tumefika mwisho, lakini pia Ni mshukuru sana mtaalamu wangu hapa Yusuph Kileo, ametueleza masuala mengi sana, lakini nikumbushe tu ni mtaalamu wa masuala haya ya mitandao, lakini vile vile ni mchunguzi wa makosa ya kidijitali ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya TEHAMA katika nchi.